Yaani Tshabalala ndo mchezaji wa kuogopwa, wasanii wamuogope kwa sababu anakaba hadi kivuli, hadi jino anakaba.
Kwa hiyo Mpanzu leo kazi anayo.
Yaani kwanza utaona tama namba sasa akija huku anakuja nako anakuta moto, anakuta kuna Israel Mwenda.
Kwa hiyo Tshabalala
Yaani tayari kwa yani kote kote kuna moto.
kwa
Sasa wewe nyuma una Tshabalala, una Mwenda, una Baka, una Jobu. Wewe mtu anapita wapi? Hapa katikati una Duke Abuya. Mtu anapita wapi? Huku pembeni una namba 7 una nani? Una Maxi, namba 8 una Mdasili, namba 9 una Dube, namba 10 una Mzize, 11 una Pacome. Wewe afu wewe ujue sometimes ujue unaweza kuona tafuta, kuna watu wanatafutaga kifo lakini kifo kinawakwepa ujue.
Lakini Tshabalala huyu ambaye kwenye mchezo ambao Yanga mnawafunga Simba goli 5, Yanga mlisema Tshabalala ndio njia alikuwa anapitika wakina Mzize wanawaweza, lakini safari hii mnamsifia Tshabalala huyu ambaye kajiunga na
Uzuri, yani sisi tulikuwa tunajua kabisa kwamba wao hawajui kutumia wachezaji. Sisi amekuja huku tunajua kutumia wachezaji. Na imani kwamba angalia kwamba Israel Mwenda alivyokuwa yuko Simba na alivyokuwa yuko Yanga ni vitu viwili tofauti.
Na Chama
Chama naye tulijua kumtumia, wote tunajua kuwatumia, na ndio maana kwamba
na Mkude. Sasa unajua kumtumia mchezaji amecheza miezi 6
naomba nikuulize swali.
ndio matumizi ya wachezaji.
Mkude mechi na Leba Melody alifanya kazi gani?
Ni mechi na Mamelodi, mechi moja.
Mechi moja. Sasa hiyo hiyo inatosha kwake.
Bwana, hawa wanajaribu sana kuizofishaga Simba hata kwenye namna zao za usajili. Usajili wa Yanga sio usajili wa kiufundi sana. Usajili wa Yanga ni biashara za kukomoanaji wa Kariakoo. Kwa sababu ripoti ya kwanza ya Mwalimu Fadlu Davids alikuwa anataka Mohamed Hussein mapema sana atoke. Lakini uongozi ndio ulikuwa unajaribu sana kumzuia. Kutokana na Mohamed Hussein ni mzuri sana kwenye kushambulia, lakini kukaba umri unakataa kwa sababu ana full tank. Ndio maana tumeondoka na Mligo. Kapombe naye kule bado Fadlu naye anamtafutia dawa. Ngoja tu dirisha hili hapa. Anataka backline ambazo zinapanda na kushuka.
ndio mchanga.
Ndio maana unaona wanapiga bomu wote wale wanajisifua wameua.
Yani kwanza yani watakuja kumtafuta beki mwingine kwa Kapombe, tayari Fadlu hayupo.
Sisi kwa
Kocha mwingine atakuja kutafuta. So kwa Fadlu huyu huyu.
Fadlu huyu. Mimi nakwambia kocha wenu Ali Christmas.
Kocha huyu
Kocha wenu huyo Fozi sijui.
Christmas mwezi wa 12 hapo.
anageuza mada. Huyu hapa
Atoboi.
Ali.
huyu hapa anageuza mada. Yani Fadlu hali Christmas. Alitaka kusema hivyo, sema kakosea.
Anaona aibu.
Yaani Fadlu anaona aibu, Fadlu hali Christmas. Sema awe muwazi tu afunguke kwamba kwa sababu tumempa lawama. Ina maana hii mechi ya leo mimi nawaambia, narudia tena, hii mechi ya leo inawapa watu, yani maneno yatakuwa mengi kwa ajili ya Fadlu. Wakati siku ya tamasha lao viongozi wanaoidhamini ile timu ndo walianza kusema kwamba timu yetu mbovu.
Sasa umesema tamasha. Umeshasema tamasha. Tamasha ni siku ya burudani, ni siku ya kufuraha. Wewe ulitaka Gor Mahia nafasi ya 8 kwa ubora, tuifunge goli ngapi? Wewe nafasi ya 8, timu ambayo iko nafasi ya 8 kwenye ligi ya Kenya umeifunga goli 1. Simba mama amecheza na timu nafasi ya pili amefunga goli 2. Unataka tushinde ngapi?
Yani umeshinda goli 2 lakini furaha ulikuwa una.
Ile ni tamasha.
Tamasha lakini alikuwa
First 11 ya Fadlu
inabidi sasa utakuweje kwenye tamasha usifurahi?
ile haikuwa first 11.
Yani wewe umeenda kuoa, alafu dakika ya mwisho eti unasema kwamba nimeoa lakini sina furaha. Wapi?
Kama mke hajui kupika.
Ulimuoaje? Hivyo hivyo.
Nilimuoa kwa sababu anapumua. Kwa hiyo bwana, mimi nakuhakikishia baada ya dakika 90 za leo, japokuwa watu wengi wameikatia sana tamaa Simba, Simba tunaenda kuibuka na ushindi kwa sababu ya fakta ambazo nimekupa, kuwa na kikosi bora ambacho kocha yeye ndo amehusika kwenye mahitaji yote ya wachezaji. Kwa hiyo tunatambua mechi ya leo tunavyoenda, Yanga ameshatufunga zaidi ya mara 5. Hata dabi ile hazi ya dabi pengine inaweza ikawa imepoteza mvuto kutokana na inaonekana ni dabi ya upande mmoja. Lakini Simba Sport Club tumejiandaa sana leo kwenda kumuua Yanga, japokuwa mchezo utakuwa ni mgumu sana, lakini sisi kama Simba tuna imani na kocha wetu na kikosi chetu cha msimu huu, tunaenda kuweka taji la kwanza kwenye kabati la makombe.
Na kwa kumalizia
Mimi nawaambia goli la kwanza la penati.
Wewe ni mtabiri sasa.
Goli la kwanza la penati.
penalti mnapata nyinyi. Wanakata mtu na bomu.
Tena napitia kwa Kapombe. Kapombe anadaka miguu.
Au mlikwe. Anadaka mtu miguu Kapombe.
Kapombe anadaka, yani goli la kwanza sisi tunapata la penati.
Anacheza rafu.
Kapombe anadaka miguu.
Unaonekana mtabiri. La pili.
Mimi ni mtabiri.
La pili.
Yote yanaweza kupatikana kwa penati kwa sababu kikosi cha kuizuia Yanga hamna.
Wanategemea penalty. Sisi dakika 90 tu.
Ila tunawafunga goli tatu.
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 Ngapi? Huko asema mnashinda, wanashinda tatu.
Goli mbili swafi kabisa.
2 bila.
Za dakika 90 tena hizo. Mimi zikiwa kabla dakika 90 msije kunioji.
Ecua moja, Mzize moja, Pacome moja.
Hivi.
Ecua, Mzize, Pacome.
Moja. Moja.
Dube naye anawatafutia.
Haya.
Anawatafutia Dube.